Kwingineko, mtazamaji, maafisa wawili wa polisi waliopatikana na hatia ya mauaji bila kukusudia ya mfanyibiashara Janet Wangui Waiyaki wamehukumiwa kifungo cha miaka 7 gerezani. Aidha, mahakama ikitoa uamuzi ilikataa kuwapa wawili hao hukumu za kifungo cha nje, ikisema kwamba maisha yalikatizwa.
Miaka mitatu baada ya mauaji ya Janet Wangui Waiyaki katika eneo la City Park, eneo la Parklands, Nairobi, hatimaye msumeno wa sheria umeonekana kukata, mahakama ikitoa adabu kwa maafisa wawili wa polisi William Chirchir na Godfrey Kirui.
I find each of them guilty of manslaughter contrary to section 202 as read with section 205 of the Penal Code. Consequently, I enter conviction against them for the offense of manslaughter.
Asubuhi ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa Mei mwaka wa 2018 katika bustani hii ya City Park, maafisa hao walifyatua marisasi kadhaa na kumuua Janet Wangui Waiyaki na kumwacha Bernard Shege na majeraha mabaya. Miaka mitatu baadaye, uamuzi umetolewa na kufungwa kwa maafisa hao baada ya kupatikana na makosa. Maafisa hao wawili walijutia matendo yao tarehe 11 mwezi huu na kuiomba mahakama kuwahurumia na kuwapa adabu ya kuhudumia kifungo nje ya gereza, ombi lililotupiliwa mbali na Jaji Stella Mutuku aliyesema hilo halitakuwa limemtendea haki mwenda zake.
And the other police officers on 20.
Wakati wa tukio hilo, Janet Wangui Waiyaki aliyekuwa na miaka 41 alikuwa na mpwa wake Bernard Shege wa miaka 26 katika bustani ya City ambapo walikuwa wameegesha gari. Ghafla maafisa hao walifika hapo na kuanza kumiminia gari hilo risasi walipokuwa wakijitetea. Maafisa hao wa polisi walidai kwamba wawili hao walikuwa wakifanya kitendo cha ngono kwenye gari, ila walijaribu kukwepa na hivyo polisi hawakuwa na budi ila kufyatua risasi kuwazuia wasitoroke. Mahakama hata hivyo ilisema polisi hawakufaa kufanya hivyo. Wahukumiwa wana siku 14 kukata rufaa kuhusu kifungo hicho. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.